Ujenzi na ubunifu wa mavazi ni sekta zinazoongoza kutoa ajira na kubuni fursa mpya hasa katika nchi zinazoendelea. Wilayani Kasulu katika chuo cha ufundi stadi VETA, wakati wa mahafali ya wahitimu wa chuo yakiendelea, ilibainika kati ya wahitimu 89 ni 18 tu ndio waliochukua kozi ya ujenzi na ubunifu wa mitindo.
Tumejifunza mambo mengi ambayo tumekuja hapa bila kuyafahamu. Tumejifunza ubunifu wa mavazi ya kike na mavazi ya kiume. Ushonaji ni ajira ambayo inazidi kukua nchini kila siku.
Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu ambao wanadhani kwamba kazi ya ushonaji ni kazi ya wanawake, waache mila hizo, zama zimebadilika. Tukienda kwenye fani ya ujenzi, vijana wengi wa kike wanaogopa kuingia kwenye fani hiyo wakijua kama ni fani ya kutumia nguvu. Ila ukija huku ukasoma, unaweza ukasoma ukawa engineer, ukawa contractor wa majengo, ukawa mbunifu wa ramani za nyumba. Kwa hiyo unaweza kupata kipato kupitia fani ya ujenzi.
Fani ni mtetezi wa maisha kwa kijana, yani nikiwa na maana kwamba hata akitoka hapa atakapoingia mtaani anaweza kuishi popote pale atakapoenda. Watu wasiogope kwamba fani hizi ni ngumu, kuna magari mgumu, sio ujenzi, hapana, havina ugumu wote.
Kaimu mkuu wa chuo Zakaria Mafwele anaeleza kuwa ili kuhakikisha ukuaji wa sekta hizo unahitaji juhudi katika kuendeleza sekta hiyo kwa vyuo vya ufundi stadi VETA kwa kutoa mafunzo kulingana na soko la ajira, lakini pia kukimbizana na ukuaji wa teknolojia nchini.
Na ushonaji kwa maana design and sewing cloth technology, bado mwitikio katika maeneo haujawa mzuri, lakini moja ya fani ambazo ajira zake zinapatikana na ziko nje nje sana. Kwa hiyo washauri wazazi wasiwachagulie vijana kozi ya kusoma, wawashauri vijana kozi ambayo ipi itamsaidia kijana kwenda kujiajiri, aidha katika taasisi kwa maana ya kuajiriwa, au itakapofika stage ya kwenda kujiajiri basi ajiajiri pasipo kutumia gharama kubwa. Pia kwa lengo la kupunguza changamoto ya mabadiliko ya teknolojia, kwa sababu teknolojia imekuwa ikibadilika kila kuchao, wanafunzi wetu pia huwa tumewaunganisha na mafundi mahiri. Kwa hiyo tumeingia mikataba na mafundi mahiri ndani ya wilaya ya Kasulu na nje ya wilaya ya Kasulu. Kwa hiyo huwa tunawapeleka vijana kwa ajili ya kwenda kujifunza, kwa maana study tour, kwa ajili ya kujifunza teknolojia ipi inapatikana eneo la kazi. Wanaporejea basi wanajaribu kuhuisha mitaala yetu ikusudi iendane na soko la ajira.
Katika kuzingatia umuhimu wa taaluma hizo, ni vyema kuwasaidia vijana kubadili mitazamo katika sekta hizo kwa kuwekeza katika elimu, mafunzo na ujasiriamali ili kuchangia maendeleo ya uchumi wa nchi, ambapo mbunge wa jimbo la Kasulu Mji Profesa Joyce Ndalichako anaeleza jinsi gani serikali ilivyojipanga kukabiliana na sekta hiyo.
Mapitio ya sera ya elimu na mafunzo, lakini na mitaala mipya ya elimu. Na mitaala hii mipya ya elimu imeweka msisitizo katika mafunzo ya ufundi stadi, mafunzo ya amali. Kwa hiyo sasa hivi kupitia mitaala mipya hata katika shule zetu za sekondari kutakuwa na mikondo miwili, mkondo wa taaluma pamoja na mkondo wa ufundi stadi. Kwa hiyo tunaona kwamba ufundi stadi ni elimu ambayo inampa mtu ujuzi ambao akitoka anaweza kwenda kutumia. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kupata vifaa vya kutolea mafunzo. Kwa hakika kwenye fani ya ujenzi, yaani ile amesema mama na kupiga mwingi hapa umemwagika kabisa, unatiririka, kwa sababu tuna vifaa vya kisasa vya kutolea mafunzo.
Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Ombi lao kubwa ni uzio wa chuo, nyumba za walimu, huduma ya maji, umeme, ikiwemo na kiwanja cha michezo.